Mchezo wetu huu, kauli mbiu yetu iko very simple, tunasema ya kwamba tunaitaka robo fainali. Tulianza vibaya kampeni yetu ya group stage tukipoteza mechi zetu mbili za awali, lakini mechi mbili za nyuma tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Mpaka hivi sasa tuna alama 6. Mechi yetu dhidi ya Horoya ni mechi ya kutupeleka robo fainali. Kwenye mpira kuna hesabu zetu zile za tuki waki, tukiwafunga wakifungwa tumefuzu ama tumesonga mbele. Lakini kwa sasa waki imekufa kifo cha kawaida, imebaki na tuki. Yaani ili Simba twende robo fainali ni kinachohitajika ni sisi kushinda tu mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa nguvu, kwa maarifa, kwa juhudi, akili zetu zote jumlisha nguvu zetu zote tunakwenda kuziwekeza dakika 90 za Jumamosi ili tuweze kupata matokeo. Tukishinda goli moja tumekwenda robo finali, tukishinda goli mbili tumekwenda robo finali, tukishinda goli tatu tumekwenda robo finali. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa ajili ya kupigania alama tatu za kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hakuna option, ni mechi ambayo ina option moja pekee, option ya kwenda kushinda ili twende robo finali. Na mechi hii inatukumbusha msimu ule wa 2018 2019, tulikuwa na mechi ya sampuli kama hii ambayo tukishinda tumekwenda robo finali, tukifungwa mwendo tumeumaliza. Tukampiga AS Vita Club goli 2, goli la Chama, goli la Shabalala, tukaenda robo finali. Mazingira yamejirudia tena. Safari hii tuko na Horoya, tukimfunga tumekwenda robo finali. Na Simba tumeshaweka wazi kwamba sisi kufeli kwetu kwenye michuano hii ya CAF ni robo finali na wala sio makundi. Simba hatujivunii kuingia hatua makundi, hatujisikii sifa wala fahari kucheza hatua makundi. Simba sisi kufeli kwetu ni robo finali, na robo finali insha Allah tunakwenda kuipigania siku ya Jumamosi.